Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe sana katika Tuongee Magazeti siku ya leo. Kumbuka ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi mwaka 2015. Jina langu ni Frasia Mawala. Mtanzania Fikira ya Kinifu, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema afunika wananchi watembea kwa miguu kilomita 20, washinda njaa wamsindikiza Lowassa, asema awamu ya 4 imeharibu uchumi, imeongeza hali ngumu. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili na wa 4. Jiji la Dar es Salaam limezizima kwa takribani saa 13 jana, wakati maelfu ya wafuasi wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa walipomsindikiza mgombea urais wa umoja huo kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa. Wafuasi hao ambao hawakuonyesha kuchoka wala kupata muda wa kula walianza kufika ofisi za makao makuu ya chama cha wananchi CUF Buguruni kuanzia saa 11 alfajiri kumsubiri Lowassa na viongozi wengine wa Ukawa. Ni habari hiyo iliyopostwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema Lowassa asema serikali ya JK imeongeza umaskini. Mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kupitia Chadema, Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa ameanza kuishambulia serikali ya awamu ya 4 kwa kushindwa kuinua uchumi. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema Zitto aungana na Profesa Lipumba. Siku chache baada aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba kudai Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa umeteua mgombea kutoka CCM, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameibuka na kutoa madai yanayoshabihiana na hayo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Nikusomee Nipashe ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema ni gharika daa ya zizima shughuli za serikali na za watu binafsi zilisimama kwa takribani saa 5 huku maelfu ya watu wakifuria katika maeneo maandamano ya Ukawa. Mtazamaji, kuna habari picha ikionyesha mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Edward Lowassa na mgombea mwenza Juma Haji Duni wakipungia umati wa wafuasi wa vyama vinavyounda umoja huo wakati wakielekea Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu ya urais. Ni gazeti la Nipashe ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili kuna habari inasema matokeo ya udiwani yatangaziwa polisi. Matukio ya vurugu na malalamiko kama hayo yamekuwa yakitokea katika maeneo mengi nchini. Vurugu na malalamiko ya uchaguzi wa kura za maoni za udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kahagara wilayani Magu mkoani Mwanza vimesababisha matokeo yake kutangazwa katika kituo cha polisi. Matukio ya vurugu na malalamiko kama hayo yamekuwa yakitokea katika maeneo mengi nchini baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi wa ubunge na madiwani. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema vijana sasa wataka uundwaji baraza lao. Vijana nchini wameiomba serikali kuharakisha uundaji wa baraza la vijana la taifa ili wapate chombo maalumu ambacho kitatumika kusikiliza matatizo yao na kukusanya mawazo yao kwa mustakabali wa taifa. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema Gwajima akiri kuhifadhi vibaya bastola. Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima jana alikiri mahakamani kwamba alishindwa kuhifadhi bastola yake mahali salama, hali iliyosababisha washtakiwa wenzake kukutwa nayo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Raia Tanzania ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Kikwete kaharibu uchumi, ni kauli ya Lowassa, aorodhesha mfumuko wa bei za bidhaa nyeti kwa miaka 10, asahau alikuwa waziri mkuu kwa miaka 2 ya mwanzo, ahidi kuipeleka nchi katika mchakamchaka wa maendeleo. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa jana amechukua fomu ya uteuzi wa nafasi hiyo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, huku kwa mara ya kwanza akimkosoa hadharani Rais Jakaya Kikwete kwamba ameharibu uchumi. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inasema Lowassa asaka urais alipe madeni. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Dr. Bilali akana kuondoka CCM. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amekanusha uvumi ulioenea jana jijini Dar es Salaam Kuwa ana mpango wa kujiondoa katika nafasi hiyo na pia kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusainiwa na mwandishi wa makamu wa rais Boniface Makeni jana, alisema kuwa habari hizo si za kweli. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema vinywaji baridi vyaongeza mfumuko wa bei nchini. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema mfumuko wa bei kwa Julai umeongezeka hadi kufikia asilimia 6.4 kutoka asilimia 1.1 Juni mwaka huu. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema WHO yaguswa na ajali za barabarani. Shirika la Afya Duniani limesema takribani watu milioni 1.24 hufariki dunia kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Ni habari kurasa za ndani gazeti Raia Tanzania. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Magufuli asema subirini ushindi wa tsunami, asema wapinzani wataishia kupiga kelele. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amewahakikishia wana CCM na Watanzania kwa ujumla kuwa mwaka huu chama kitapata ushindi wa tsunami na si wa kishindo wala kimbunga. Dr. Magufuli alisema hayo nje ya ofisi ya chama hicho mkoani Mtwara juzi alipokuwa akizungumza na wanachama wa chama hicho, ambapo alisisitiza kuwa wapinzani watapiga kelele sana, wataongea sana, lakini ushindi wa CCM ni lazima na upo pale pale. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inayosema sheria ya mitandao kuanza Septemba 1. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kiama kwa watumiaji vibaya na wahalifu wote wa mitandao nchini kuwa siku zao zinahesabika, kwani ifikapo Septemba mosi mwaka huu sheria ya uhalifu wa mitandao itaanza kutumika na wengi huenda wakaishia gerezani. Ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema kanisa la zuia 4,000 kujiandikisha BVR. Zaidi ya waumini 4,000 wa kanisa kongwe la Watchtower lenye umri wa zaidi ya miaka 100 wamenyimwa haki yao ya kimsingi ya kikatiba ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Kwa mujibu wa imani na makatazo ya kanisa hilo, waumini wake hawaruhusiwi kupiga kura, kuwa wanasiasa, kusoma zaidi ya darasa la 7 na pia hawatakiwi kuwa matajiri. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema Bilali apuuza uvumi wa kuihama CCM. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amekanusha taarifa za uzushi zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa anakihama Chama cha Mapinduzi CCM. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Ni kusomea Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema majimbo 130 ya Ukawa. Haya hapa, Tundu Lissu asema serikali ya mseto haiepukiki 2015. Asema bara itavuna viti zaidi ya 100 na Zanzibar viti 30 avitaja. Lowassa na Kikwete kukutana ana kwa ana msibani Moshi. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa pili.